Hii ni Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati kutoka Iringa wilayani Mufindi. Kuelekea miaka 60 ya uhuru, shamba la miti la Sao Hill kupitia mhifadhi mwandamizi katika shamba hilo Joseph Sondi amefungua bonanza la michezo litakalofanyika katika tarafa zote zinazolizunguka shamba la miti la Sao Hill wilayani Mufindi mkoani Iringa. Akifungua bonanza hilo, Sondi anasema lengo la mashindano hayo ni kuboresha mahusiano katika vijiji vyote vinavyolizunguka shamba hilo sanjari na kuendelea kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo fursa zinazotokana na misitu.
Shamba la miti Sao Hill katika kuendeleza uhifadhi umeanzisha ligi ya ujirani mwema ambayo imelenga kuboresha mahusiano katika vijiji vyetu na hususani vijiji vinavyozunguka shamba la miti Sao Hill. Na bonanza hili si mwanzo, tumekuwa tukifanya mabonanza haya, lakini yanaonyesha pia fursa zinazotokana na misitu. Kwa mfano, uwanja huu unauona umezungukwa na miti, ni fursa mojawapo ambayo tunaitumia katika kueneza elimu hususan ya uhifadhi wa misitu na elimu ya kuepukana na majanga ya moto.
Mratibu wa bonanza hilo Frank Milanzi anasema jumla ya timu 32 zitashiriki, huku akiwahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi katika maeneo yatakayopangwa kufanyiwa michezo sanjari na kuweka bayana zawadi zitakazotolewa kwa washindi.
Tuko hapa uwanja wa Kianga kwenye uzinduzi wa bonanza la michezo kwa mwaka huu wa fedha 2021 2022, ambapo kwenye bonanza hili la mwaka huu tuna jumla ya timu 32 kutoka kwenye vijiji ambavyo vinazunguka shamba la miti Sao Hill. Kutakuwa na zawadi mbalimbali kwa washindi watakaopatikana kwenye michezo hiyo, ambao zawadi kubwa itakuwa ni pesa. Washindi watazawadiwa pesa kwa viwango tofauti tofauti kutokana na mchezo.
Nema Masilu na Majaliwa Kalinga ni miongoni mwa wachezaji waliojitokeza kushiriki mashindano haya. Wanaeleza faida watakazozipata kupitia michezo ikiwemo utunzaji mazingira na misitu kwa ujumla.
Kwa kweli mashindano ni mazuri, na kwanza isitoshe yanatupa hamasa ya kufanya mazoezi kana kwamba sisi wenyewe tunajiweka miili inakaa katika hali iliyo nzuri.
Lengo la mashindano haya ni kuimarisha uimara katika utunzaji wa mazingira, hususani misitu ambayo iliachwa na baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mpaka leo tunajitahidi kuendeleza kuitunza.